Ilianza 1998. This program KYSA tulianza na coach Mike Kisagi. Tulikuwa tunacheza mahali panaitwa Softi huku chini Zimmerman. Then we realized that Zimmerman alone haiwezi kuwa ina produce wachezaji. So we moved to KYSA sometimes in the year 2000. KYSA, we were in KYSA for about 3 years until 2003. Because tulikuwa tunajaribu kuattract watoi wa Kasarani, the former Kasarani division, tulimove hapa ni stadium in the year 2006. Hii stadium 2006, one of the managers hapa, the late Jonathan Niva, he was my first coach katika national team under 14. Yeye ndio alitupatia hiyo opportunity ya kuweza kutrainisha watoi hapa.
Ni aje? Tuko Kasarani na hii ni KYSA International.
Naitwa Obed Madegwa, mimi ni coach wa KYSA International Academy. Si hufanyia mazoezi hapa Kasarani, hii uwanja ya Kasarani ya nje hii. Huyu train hao watoto wa under 13. Okay, the difference ya hawa na watu wa kitambo hapa nyuma, watu wa nyuma walikuwa wanaanza kucheza mpira wakiwa na umri mkubwa kuliko ya hawa. Sasa ulikuwa unapata hata ule akitoka nyumbani, hata akitembea huna shida na yeye mwenyewe, anajua anakuja kwa mazoezi sababu umri ni mkubwa. Lakini sasa vile tumeanzisha wadogo hivi, hizo ndio challenges tunapitia. Sasa sisi huchukua mtoto tunamkalisha chini, tunajaribu kumwelezea vile maisha iko, kama ni kumsaidia, kama ni kujitolea, hata wewe kama coaches umsaidie, unamsaidia, kwa sababu kuna wale wengine si usaidia hata mavazi na kila kitu, si uona sasa mzazi hezi, lakini ukiwa nayo unamnunulia hata huko ya soko unamletea.
Ian Oduor, nasoma St John na niko class 6.
Class 6.
Niko class 6 na ni Ngomongo, naishi Ngomongo.
Ngomongo. Nini imefanya ukuje KYSA na ukapita hao makochi wengine huko mtaa?
Mimi nilikuwa naona tu huko unacheza kwa vumbi, saa zingine umechafuka. Sasa ukitoka ukamomu mamako anakucharaza. Sasa nikasema tu nikuje nicheze huku kwa nyasi.
Huko study.
Premier League ni Spain na nini Messi, alafu English Premier League na nini De Bruyne.
Spain International. Okay, De Bruyne. Okay, wewe unaona utafika wapi na hii ball?
Hii ball nimejua naenda kufika Spain. Ni meet mtoto wa Messi.
Jina naitwa Dennis Otieno, niko na age ya 13, natoka mtaa Ngomongo, nasoma shule naitwa St John Primary School. Kuja hapa kucheza hapa ball ni talanta yangu, na hapa panapendeza, ni pazuri, ndio kwa maana natamani kuja kucheza hapa ball. Naweza ambia wache tu, waachie watoto wao kuje, hawajui talanta yenye watoto wako nayo. Hiyo talanta inaweza wafanya, inaweza walisha, inaweza fanya vitu yoyote. Kitu ndio naweza ambia majamaa.
Shivachi, one of the coaches KYSA, na specific na deal na watoto wadogo ambao wana learn how to maintain football and how to play. Ni talent tunakuza from kwa wadogo ili wajue what's supposed to be done wakifika wakuwa wakubwa. So ni age ambao una try to teach the basics, how to hit the ball, how to pass the ball, what is football, how to run with the ball, how to pass to the teammate, specifics. So ni age pia unafaa una deal nao in terms of so wengi wanakuwa injured, they are running every time. So naangalia pia pace yao, wasijiumize sana, wasiishiwe na pumzi. So you have to maintain the levels. Yes. Then the other thing unapata some of them pia wanatoka in the poor backgrounds. The family backgrounds pia wako poor, maybe they don't have shoes, uniform and many things. So anapoangalia another mchezaji mwingine ako na kila kitu, pia mwenyewe maybe inamuaffect psychology yake. So we have to deal with them. Tunajaribu kuangalia vile tunaweza wasaidia They are mentally, the way they're dealing with the issues that the parents don't have. They may not understand kwa nini mzazi hana, because ana feel mtoto mwingine ako nayo, mbona mimi sina? So pia tunajaribu kuwaelimisha that you will get it. Just work hard, your talent yako, work hard and you'll get it. And unapata pia maybe some of them come from poor backgrounds, anapokuja hapa maybe hajakula, maybe by the time alikuwa anatoka kwa nyumba there was no maybe food, but he has to come. So pia kuangalia the way we can be able to help them in terms of wakikuja, maybe they can have something to eat before waende uwanjani. Pia shuleni, some unapata shuleni they are not doing well, but kwa sport anafanya poa. But sasa unapata what we can do is try to work with the parent and the teachers. Well, how can we help this student or player to maintain and balance education and sports? Because when you put them together, you'll help the kid to understand that asiache moja kando, afanye ingine. So we are trying to help them to be able to maintain the education plus the sport. And we want just help the parents to understand that give them the opportunity in education and in sport, and whatever is needed wapewe, kama ni uniform, kama ni just being inspiring them and mentoring them, wasaidiwe even from parents, teachers and us coaches. Yes.
Kwa hii age group face challenge gani?
Kwa hii age group sana sana unapata ni concentration. You need to really work with them, concentrate to know that they need to look at the ball, what they need to do. Some of them maybe wajui position kwanza, how they position will play, but just having to help them to able to maintain their levels. Pia unapata challenge, other challenges ni ile they try to look at each other. Huyu ako nayo, mi sina. So some of the challenges we face because kwa ya mtoto anaanga pia mimi nafaa nikuwe nayo. So just to help them to know that you don't have today, but tomorrow you'll have it. I think there is a bright future in every kwa watoto wadogo, because hao ndio the back and the foundation of soccer in this nation if we are dreaming for future generation. For federation, what tunaweza fanya ni like every school together with the government that they have an programs za football, and then pia academies zikuwe funded well with the equipment, with the other resources that they can help these players so that wana grow wakijua football, what is football and how to play it. The other thing is unapata like our Premier League teams, they need to have also from down, kuna teams za kuanzia chini zikipanda juu, so that they bring the talent from the lower wakipandisha juu to the bigger players. Yes.
Kalonji, nimetoka shule ya Mount Lavena School, niko age 11. Naishi DRC Congo. Nilikuja huku Kenya, mimi ni international player wa DRC Congo. Nilikuja huku Kenya nilikuwa najua watu wanacheza vizuri na ningejua kucheza Premier League ya Kenya. Sasa babangu alikuja huku Kenya, tukaishi Nairobi, yeye akakuwa daktari, mimi nika decide nikuwe footballer. Ronaldo ni best player wangu wa Juve, nampenda, anajua kucheza football vizuri na yeye ni famous na mimi nataka pia kuwa famous kama Ronaldo.
Na mimi ni Blaze Call. Mimi niko miaka 10. Mimi nimetoka shule ya Mountain View. Mimi huwa nimecheza DRC, nimetoka DRC. Mimi kitu ilinifanya mimi nikuje huku kucheza KYSA ni kufunga, kuchenga na pia ku have fun huku nikicheza ball. Mimi nilikuja hapa na mama yangu kutoka DR Congo. Mama yangu huwa hufanya kazi huko UN, na mimi naye nataka kuanga footballer, mama yangu kama ni polisi. So Mimi kitu yenye nataka tu ni kuwa tu hapa Kaisa. Kaisa ni timu ingine hapo nyuma, na mimi naye napenda kucheza kwa hii team because hii team iko na vitu mingi, huwa unacheza kwa tournaments mingi, na mimi naye naipenda because hii team naye ni noma.
Ronald Otieno, former international, and Utalii, former KCB as well, and NBK, National Bank of Kenya. I joined Kaiser sometimes back when we formed this team. This is I'm working on an under 15, and they came from as low as nine years of age, and we are still with them. Some of them are in boarding school. Some of them have acquired scholarship to go abroad within the same program. And in terms of workout, as from Tuesday we normally do endurance, that is giving them fitness. Wednesday a little of it. Thursday some ball work. Friday a little small game. And then if there's a match on over the weekend, we do face it. Dealing with this group is very interesting because one thing, we came from very, very age bracket of 15 years and below. I started with them as from 9 years up to now under 15. And they are very interesting boys, because you find that they improve day in, day out, because most of them are interested in playing football, and they've seen some of their teammates acquiring scholarships, going abroad, and that's why you find that they are still here with us, hoping that them also will find the same path to pursue further with this program. Mostly in this grassroots level, it's as if it's been neglected by the top officials of the FKF, that is Football Kenya Federation. And that's why we're finding even more challenges, because as on our own, we cannot make it to bring up these children from early ages up to where they are now on our own. We need the support of the government, support of the Football Federation Kenya, and so many entities that may wish to assist football from the grassroots level. Football has to start from the grassroots so that us as coaches, we can pick it up, and then the government supports the entire football fraternity. I'm happy because what we do, we see it by helping these children get some scholarship and heading to better places. Kaiser is an advantage, has a very big advantage because we have the ground, we have the facilities, we have the equipment, and it's easy to deal with children if you have all this, and making them even grow better because you have the environment that enables them even do better. Challenges that we get is financially. The problem is financial situation, because at times you need to go for some tournament, don't have that cash to take your team there, so it becomes a bit tricky.
Vino Ochieng, niko na 16 years of age na nilikam huku Kaisa kwa sababu enyewe ground ni poa, zoezi pia tunapiga fiti, then advantage kubwa ni ground ya nyasi inalindwa poa, na utapata huko mtaani ground yenyewe ni rough, kuna mamawe, then mkicheza ball kiasi unasikia kuna madhe fulani amekaa amewapiga na sukuma mtoke, unaona vitu kaa hizo. So mi nilikuwa na prefer yenyewe kucheza huku ni kitu poa, imetusaidia, tumeenda place mbalimbali, na pia hii ball inatuokolea huku kama talent. So Mimi na prefer coach wetu aendelee tu kutusaidia ndio atumotivate. One day pia sisi siku moja tucheze kwa hiyo stadi. Sasa inspiration yangu huku locally ni coach wangu, Coach Richard Madegwa, cause amecheza national team, amechezea FC Leopards na amecheza timu mingi huko mtaa, so ningependa kuwa kama yeye. International mi napenda Pogba. Napenda venye anacheza, napenda pass zake, long pass. Hata mimi ukiniona hapo utapata nacheza long pass, ball tu yake.
Kwa jina naitwa Isaiah Rino. Niko miaka 16. Naishi Kasarani season na nasoma Kasarani Primary School. Niko standard 8. Mimi ni candidate this year. Okay, yani kwa maisha ball before nilikuwa naishi Kakuma camp before nikuja Nairobi. Lakini masomo yani ilikuwa hard kidogo. So nikaambiwa na wazazi ni transfer hadi Nairobi. Nikakuja kusoma huko. Lakini kupenda kwa ball nilipenda nikiwa young. Lakini sio young sana. Nilikuja kujulia tena, yani ball nilikuja kupata one day, yani nililetwa na uncle yangu alikuwa anacheza hii Kasarani Academy. Nikamfuata. Nikaona watu wanacheza vizuri. Ball tena ikanipendeza kabisa. Nikasema nini, lazima ni join Kasarani Academy. Juu niliona ball ilikuwa rahisi na watu wanaelewana vizuri. So nikakuja, coach kwa mapenzi yake akanikaribisha na nimeshukuru hiyo. Tumecheza ball. Ball imekuwa simple sahi, sio mbaya sana. Yaani kwa mapitio tena nyumbani sina yani sipitii hali mbaya sana. Juu naishi na wazazi wangu. Nashukuru hiyo.
Naitwa Lennox Bahati, naishi Zima na mimi hucheza ball hapa hivi KYSA Academy. Nilikuja huku juu huku kitu ya kwanza huku wana instill discipline. Ukicheza timu zingine ka za mtaani mtaani huko unapata watu wengi ma players wako huko ni wangori, lakini wengine hawana discipline. Lakini kitu hapa hivi ya kwanza wao huangalia ni discipline. Hadi ukuja hapo kwenye discipline unapata tu umeanza kurectify na umeanza kuwa player, umeanza tu ku cope up na watu wengine. Kitu ya kwanza unajua utakuwa na discipline, lazima ushinde pia na watu wako na discipline. Juu ukiwa huko mtaani kama mtu unacheza naye hana discipline, bado ni ngumu sana ukuwe discipline na ukuwe na fute kupeleke mbali. Lakini unaona ukishinda tu na watu wako discipline, kuna tu zile vitu zitakuingia tu, yani utakuwa discipline kiplani.
Mimi naitwa Cornel Onyango, niko na 14 years na natoka Lakisama.
Richard Hamasi Madegwa. I'm a former international na mimi beneficiary wa hii football. I started playing football at an early age of 6 years. By the age of 12, I was already playing for the national team under 12, under 14. Basically, what you're seeing here is this is a youth development stage ya ages between 3 and 6. But kwa leo tumemix na 11 because the numbers are a little bit low. This stage ndio mahali nafikiria football inafaa iwe imeanzia because same way tunapeleka watoto preschool, early primary, early childhood, this is the same thing that we also want to do with football because umtoi akidevelop interest akiwa mdogo, that's the only way that anaweza icarry. You see, Europeans wanatushindia kitu moja. Sisi waga tunapata wachezaji wanataka kucheza ball wakimaliza form 4 because I think that is when they have the free time. But tunaona developed countries, development inaanza at stage 3. So unaona hata sisi kidogo tumeenda to 6 because tuna challenges ya kuhandle watoto wale wako 3 to 6 years. We don't have the hiyo manpower na the technical ya kuhandle watu wako 3 to 6 years. So tunaanzia 6 years tukipanda juu. Hii ni stage crucial sana kwa watoi pia mtaani. So ikiwa hatuwezi chukua watoi mapema tuanze kudevelop in terms of kuwafundisha skills, ni challenging sana akiwa atafika mahali. Nafikiri you've heard from most of the kids wanakuambia mambo ya discipline. This is the right age mahali discipline inaanza ku take off because huyu mtoi akianza kuwa disciplined akiwa mdogo hivi ata grow na ni kitu anajua, ni kitu iko inbuilt, kitu inborn. So si ati ni kitu mtakuwa mnasumbuana at every stage kuwa tunaongelea the word discipline.
Inakuwa ni kitu imeanza chini from the development stage ikipanda juu. The biggest challenge we have in this country is easy group are totally ignored. These groups are totally ignored. Hakuna mtu anataka kujua kuhusu hawa. Hii group ni group ile kama mzazi hauna ujanja ati utapeleka mtoi wako academy aweze kupata hiyo talent, unapata it's very interesting. So you get most places it's a bit challenging hata kukuwa na hizi vitu. For us at KYSA, we have two stages, ama we have two groups that we handle. 90% of our kids come from the slums. Then, and we are very thankful for the Stadium Management Board, which is presently Sports Kenya, kutupatia hiyo opportunity kurudisha mkono kutrainisha hawa watoi. Unapata 90% vile nimekuambia watoi wanatoka kwa slums huku na ni group zile ziko challenges. Unapata hawa watoi hawapatagi opportunity kucheza na wengine huko sababu hawajui ball. So these boys would rather walk the distance. Umesikia watu wa Ngomongo, Dandora, they walk the distance kukama hapa, sisi tunawatrain, tunawateach. All my coaches hapa are former players. Tumecheza mpaka top level football, tumetrainiwa sisi wote, so it makes it very easy kwa sisi ku adapt, kutrain hawa watoi kuwafikisha ile level inahitajika. The group that you're seeing behind me is the second development group ambayo it's ages between 11 and 13. 11 and 13 pia is one of the crucial stages katika pia life ya mtoi, because hapa ndiye ana transit from primary to secondary school, na unapata in most cases before the free primary education program came on board, ilikuwaga most schools watoi walikuwa wanaacha akiwa standard 8. So when I started this program back in 2005, 2006, ulipata the former president Kibaki alikuwa amecome up na issue ya free primary education. So hakuna vile watoto wangekuwa wanacheza ball mtaani na hawako shule, na shule ni free. Although hiyo free ni on quote tu, ukienda shule mob hawa watu hiyo kuna challenges, una get karibu 90% ya wale watu wako hapa ni wanasoma na scholarship yetu. Tunawalipia ma school fees through partnership yetu na most of the top teams. Tuko in partnership na Posta Rangers, tuko partnership na Gor Mahia, tuko in partnership na Bright Nucleus kutoka Nigeria, tuko na partnership na Cornerstone kutoka Nigeria, tuko na partnership na FC International Academy in the UK. So unapata they give us the support which we are able to try and build this. The 10% ambao the children who can able to afford to come here, it is because wameenda academy zingine wakaonekana wako zero. So they always advise, if you want to play football, go to KYSA. KYSA do the basics. And I think you've seen, we start from low, we teach them to that level. And some of them, once wamepata that cooperation kutoka kwetu, they intend to stay with us because they would rather not go. But hao wengine wote huko watakuambia ukitaka mtoi wako ajue ball, mpeleke KYSA. Because KYSA is where we try and do. We have a ratio of at least a ball per two players. Hiyo vile inatakana standardly internationally. Although so development yetu hapa, hii group nimekuambia 13, ni boys wamekaa kwa hiyo academy for the last 2 years. So walikuja tumewafundisha from basics. Saizi tuko katika stage ya kuwafundisha mambo ya positioning. Basically under 13 play 6 aside, 7 aside with a goalkeeper. So it makes it very challenging kwa mtu hajacheza ball kuweza kuhandle this kind of development side. And you see, in Kenya sisi tuko na challenge kubwa sana. We have a very small data bank of coaches. Unaona, most of the coaches that we have, even at the top level, never played football. So it is very hard for them to be able to handle such like development groups. Unaona, then unapata we have a challenge in terms of sisi kuweza kudevelop to the next level, because ile support tuna expect kwa watu kama federation na nani it's haitokei. Unaona, when you come to equipment, saizi kama hapa our equipment mostly tunapata support kutoka kwa my brothers who play football in Germany.
Hao ndio wanatujaribu kutupatia support ya balls, uniforms na nini. Unaona, as much as tumeintroduce issue ya player, kila player lazima awe na uniform yake as a form of responsibility, because most parents huku chini ana intend tu akisha kutupia mtoi, hiyo story imeisha. So we have introduced another way to also commit parents to be part of this program, because at the end of the day tunataka kugrow na parent tukienda na yeye juu. So one way to commit the parent is to get the parent buy the uniform for the child. So we only have to struggle kupata nini, vitu kama boots na nini, vitu kama hizo. The group that you're seeing behind me, this is under 15 and under 17. But basically, well, the group that is not around is a group under 19, which maybe see, we are waiting for the under 19 tournament ikiwa stage, ndio maybe sasa wale seniors wetu wale walianza ma 2006 wanaweza kutujoin. Hii group I think is the easiest group maybe now to develop to the higher side. Majority are form 2, form 3. So basically they're going to form 4. Most of our players are not here today because around 62 of our players play in the national schools. So na wengi wao wako away in schools. Kuna wale wana prepare kwenda Tanzania for Eastern Central. So that's why you know the group iko ni kadogo. Basically hapa tuna work in a triangle. We have discipline that we say tunaanza discipline from home. We have discipline at school. Then we have discipline here kwa kiwanja. I think you've heard from several of the players mentioning about discipline. The first and fundamental aspects huwa tuna handle hapa ni discipline. Watu wa mtaani hukuja na tabia zao mbaya mbaya na nini na nini, but it is not a correction center. But one of the things that tunajaribu kwanza wao wajaribu kuchange wa accept ni discipline. One of the discipline areas tunajaribu kuangalia ni to get them out of crime, because kama anaweza get time ya kukuja tizi, ushaona, inamtoa kwa mambo mob. Then as I've told you, most of them are beneficiaries of this program sababu wamepata sponsorships wakienda nini ya kuwapeleka mashule secondary. And basically vile nimekuambia, after the primary school education inabaki hakuna way forward, but because of your talent we are able to partner with schools. Ndo tumeanza Livingstone Madegwa Foundation, tuna partner na schools, tunapatia watoi scholarship between form 1 na form 4, na haiishi tu hapo peke yake, because tushampatia example, tuko na players wetu wale walipata scholarship ya kwanza kuingia Nairobi University for the first time. Watu walikuwa na ma A minus walipata opportunity ya kuingia Nairobi University. We have partnership with other schools, colleges in the US ambao wao wanataka tu mtu ako na talent na amepata B, awe na B, B plus, anapata scholarship. So it's a motivation factor, na ni vile tushasema, ikiwa huwezi kuwa discipline, we can't give you this opportunity because it is our name that is at stake. So we insist that discipline inaanza kule chini, tukianza na wewe kule down. Mostly at this age hata huwa tu recruit. Tumejaribu as much as possible to close the window here. We recruit only under 13 kurudi chini. Hii top most of the time tunajaribu kuiblock. We want to grow with whoever we've been, because if we introduce hiyo element ya kubring tu kila mtu, people come in na hiyo issue, unajua kuna kambegu kabaya katakuja ingia katawachanganya. KYSA ilianza 1998. This program, KYSA tulianza na coach Mike Kisagi. Tulikuwa tunacheza mahali panaitwa Softi huku chini Zimmerman. Then we realized that Zimmerman alone haiwezi kuwa ina produce wachezaji. So we moved to KYSA sometimes in the year 2000. KYSA, we were in KYSA for about 3 years until 2003. Because tulikuwa tunajaribu kuattract watoi wa Kasarani, the former Kasarani division, tulimove hapa ni stadium in the year 2006. Hii stadium 2006, one of the managers hapa, the late Jonathan Niva, he was my first coach katika national team under 14. Yeye ndio alitupatia hiyo opportunity ya kuweza kutrainisha watoi hapa. Tumekuwa hapa tangu 2006, tumejaribu kubring watoi kutoka different areas hapa.
Basically ilikuwa, it was just a volunteer between me and Coach Mike. Tulikuwa tuna volunteer kucoach hawa watoi. We put them through a league and soon we were also playing in the Division 1, Division 2, and I can tell you we were performing better. But unfortunately, we could not go far because of the finances. Once you play in the top league, ilikuwa inatakaga kuwe na finances because ina require a lot of traveling. Unapata this KYSA tumekuwa na challenges, tumekuwa na watoi wanatoka all over this Kasarani, the former bigger Kasarani, which included Mathare, Dandora, Kariobangi, kwenda Babadogo, Mwiki, uzunguke uje Githurai mpaka Zimmerman. Na all these places unapata hawa watoto ni vulnerable. The moment these children are between 17, 18, amemaliza shule, huu ni mtoi hana opportunity because sasa parent anamuondokea. Parent akishamuondokea utapata ndio hao watoi people take advantage. Unawapata wamewaingiza kwa mikakati zingine, wame create ma tu group tudogo tudogo, unaona wameanza kumag watu. Unapata kuna watu wamewa recruit, sijui wameingia kwa program za ma terrorism na nini na nini. So ilikuwa initiative yangu, I incorporated coaches kutoka pande ya chini. Tumekuja Coach Otete, tumekuwa na Coach Collins, tumewaleta on board. Tumeenda Githurai, tumeleta Coach Ochi, nani, tumewaleta on board so that iwe holistic, that iwe Kasarani as a whole. So we used to get kids from all over Kasarani. But wakifika age 21 ilikuwaga nawaambia sasa there is nothing much we can do, either nikutafutie club polepole hapa, you move to the next level. Then you realize that after doing all this, sisi as KYSA unapata macoaches wa mtaani hawawezi tu support. Unapata coach wa mtaani anaambia player enda pa release, kama hawezi pata release hawezi chukuliwa. So unapata huwezi nyima mtoi opportunity. Kaa coach amemwambia atamsign, unabidi unamrelease. Ndio unaona basically tumekuwa na challenges in terms of finances because macoach wengi wanataka vitu za bure. Wewe unataka mtu amekutengenezea mtoto, amekufikishia mahali, wewe unataka tu vitu za bure. So imekuwa ni challenging kubwa sana. So with the time tumekuwa tukienda tukichange ideology. Then came about 2013, the management board wakabadilisha strategy, wakaamua tutakubali tu development ya watoi peke yake. So I was only allowed to train kids who are between 6 and 17 because the moment wanatoka shule walikuwa sasa wanakuwa regarded to be adults. That is why tuka maintain hizo groups kutoka group 6 mpaka 17. Na umeona basically challenge yetu kubwa pia unapata hatuna madem, sababu unapata parents wamekuwa na madem na watoto madem kwa hao, but wame release maboys. Unaona, huyu boy child, yeye ameamua wewe enda wewe uharibike. Huyu girl child ameachwa mtaani, na hiyo kubaki mtaani ndio unapata pia mademu wengi wamejiingiza kwa tushughuli twingine, wana lostia huko ndani. So one of the things that tunajaribu kudo saizi ni tume create awareness about na some groups. Tuko na consultants ambao wanatusaidia kupeana awareness huku down na hizi side zingine kuweza kubring ma girls pia on board at that early age of between 11 and 13 so that tunaweza kupanda hizo progress pamoja. Challenges zile tuko tu nazo mingi, na utashangaa ni kwa nini gava kuna CDF, gava kuna after devolution kuna funds za sports na nini, but hizi funds was trickle down. Unateko let's go hata kwa federation wanapata do za youth development. Where the youth development funds inaenda sisi hatujui. Unaona, unapata kama sisi tuko hapa Kasarani, basically unapata even none of the boys within the Kasarani is in the national team. So you really wonder, hao watu huwa wanakuwa selected, wanatolewa wapi? Tumekuwa na challenges mob and unaona macoaches wangu wale tuko nao hapa ni macoaches wa kuvolunteer. Umeona kama Coach Oti tumetoka naye mbali, we played football in the same team together Tutalii. Coach Obed is my young brother, yeye ndio ana handle Livingstone Madegwa Foundation, wale tumepartner nao pande ya catch. So unapata Coach Vachi pia ametujoin juzi and is also trying to motivate and is the guy behind the driving force ya hiyo initiative ya girls. So sisi kitu tunaangalia sana hapa hivi, Nafikiri most of the kids wamezungumzia ni upande ya discipline, na unapata kwa nini Kenya tumekuwa ashamed almost several times na mambo ya age cheating, because watu hawataki ku do the right thing. Tumekuwa disbanded twice, tumekuwa disqualified twice because of age cheating. Na coaches wao hawataki hao watoto wa grow, hao wanataka quick results ambao za kushinda ama kupata medals, vitu kama hizo. But sisi at KYSA, mimi we insist, hata nikiambia mambo ya macoaches wangu, older players hawezi cheza na watu, hiyo nimekataa. Nataka hao watu wa develop. Tunaitaga macoach huko chini, macoach huku wote tunakaga down, tunapiga nao story. Nawaambia mazee, it's high time tukubali watoi waitwe tu watoi, ndio tuweze kudevelop watu ambao kesho wata represent hii country well. So hizi representation ya hii country unapata mpaka mtoi aweze kujilipia ya ticket. Unfortunately, mtoi anatoka ghetto atajilipia ya ticket aje? It is so difficult, it's so ashaming and it's so demeaning. So I think hizo ni vitu gava should come up and see how these things can change. Federation, as much as kuna wanaongea mambo ya goodwill, team change, sisi basically tangu tuwe hapa tuko tu the same way we were from day one. Unapata hata sisi vile tuko sisi neighbors na federation hapa, tuko the same compound, sisi ni adui. Why? They should be using us as a way to motivate other academies all over the country, because we are just close to them. They don't need to use anything kutufikia sisi. So those are some of the challenges unapata tunago hapa, but we are very grateful na management ya Stadium Kenya because wamekuwa cooperative all this time. Tuna challenges ndio, wakati mwingine kama kuna big event, so we have to look for alternative pitches. Na nimekuambia about 90% of these kids come from challenging homes. The 10% wale maybe wanaweza afford ku move program, unapata haiwezi jisustain. So hizo ndo zile challenges deadly tunapitia.